Iqra FM.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa kiongozi wetu Sheikh Isa ambaye unamwakilisha Sheikh wa wilaya, Mheshimiwa imamu wetu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Sheikh Saidi Maindi, Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa Sheikh Fadhil Salum Ndumiwe na katibu wa baraza la mashekhe mkoa Alhaji Othman Masasi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Mzee Moshi Juma Shaban, wajumbe wa halmashauri, viongozi wangu wa wilaya Sengerema, Ilemela, akiwemo Sheikh Abdul Warith, waumini mliohudhuria wake kwa waume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maelezo mazuri ya Sheikh Fadhil Salum Ndumiwe, amekushaeleza. Kwanza alianza Sheikh Abdul Warith akaeleza sababu ya mkusanyiko wa leo. Baada ya hapo kaja Sheikh Fadhil kaeleza yale tuliyoyafanya, je, yana asli kwenye Uislamu? Kama alivyoeleza Sheikh Abdul Warith, sababu ya mkusanyiko wetu wa leo, tumekusanyika kuitikia wito wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asri kwa ajili ya kufanya dua maalumu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nchi yetu ya Tanzania kutimiza miaka 60 ya muungano. Na nyie mnajua swala muungano sio jepesi. Ziko nchi duniani zilianzisha muungano kama wetu wa Tanzania, lakini hazikufika hata miaka miwili wakarudi kuachana. Fuatilieni kwenye tarehe ya dunia, mtaona ziko baadhi ya nchi ambazo zilizoungana, lakini sisi tumeweza kusurvive kwa miaka 60. Hili si jambo dogo. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin, na tumuombe Mwenyezi Mungu muungano huu udumu. Yuko mmoja aliniuliza, Shekhe, kwani muungano una faida gani? Una faida nyingi. Miongoni mwa faida ndo kama hizo, kwa pande zote mbili, iwe Zanzibar iwe huku bara, faida zipo kwenye kila upande. Faida ipo kiuchumi, zipo faida kibiashara, ziko faida kimahusiano, ziko faida kiutawala, ziko faida. Ule muungano wenyewe, nikupe mfano mdogo tu hata kwenye mambo ya utawala. Nchi yetu kama Tanzania imeongozwa na rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kajitahidi kadri alivyojaliwa zaidi ya miaka 20. Lakini yote mnajua ikafika mahala hali ngumu nchini. Kwa watu wazima wanajua, watoto hamwezi kufahamu. Watu walifika mahala kuvaa matairi ya gari Katambuga, au kwa jina lingine Nkwabo. Watu walivaa kitu kinaitwa kabanyola, siku hizi wanaita batiki. Tawili, unajua hiyo? Hey, watu walifika mahala sukari, yani ili upate sukari lazima upange foleni toka saa 11 alfajiri. Juzi nilikuwa napewa kisa na katibu Toa hapa, namna yeye alivyokuwa mdogo alivyokwenda kupanga jiwe la sukari na yaliyotokea. Mimi nakumbuka shangazi yangu, katika shangazi zangu mmoja wao alikufa kwenye foleni ya sukari. Nchi hii leo mtu anaweza akaona kama mambo mepesi, watu wamepita kwenye hali ngumu. Kuna kitu kinaitwa sukari guru, sijui kama watoto wanakijua. Sasa faida, miongoni mwa faida za muungano, Mungu akatia ilhamu rais ajaye atoke wapi? Upande wa pili wa muungano. Anaitwa nani?
Ali Hassan Mwinyi. Si ndio mpaka leo tunamuita ruhusa? Unafikiri kwa nini? Salama iliyokuja kupatikana na nchi ikakomboka. Hiyo inakupa faida ya muungano. Hata kwenye utawala. Mnaweza mkaenda mmekwama, mnafika mahala hamwendi, mtachukua mtu wa upande wa pili anawavusha. Kama ambavyo Mzee Nyerere, kwa sababu alikuwa na akili nyingi, alipima akaona mazingira yalivyokuwa sasa hali imekuwa tete. Ana maneno yake mazuri ni ya Kizanaki, lakini sasa hivi ameingia kwenye Kiswahili. Neno linaitwa kung'atuka. Sasa mazingira yalivyo nang'atuka. Akaondoka, akaja Mzee Mwinyi. Kwa faida ya muungano, nusura nchi ikapata nusura. Haya mambo ya mitumba mnayoona leo na kadhalika na kadhalika ni Dr. Salim Ahmed Salim, mtu aliyetoka upande wa pili wa muungano. Na haya mambo lazima yeye anaelezwa, hayo watoto wajue. Kuna mtu anaweza akaona hii nchi ilikuwa hivi hivi tu. Kuna mtu anaweza akaona hata simu tulikuwa nazo. Simu ilikuwa mpaka ujipendekeze kwa jirani mwenye simu. Lazima uende kwa jirani na ujenge mahusiano. Simu hapa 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 na sio ilikuwa kuna sehemu hapo inaitwa posta, sio na simu hapo. Mtu anaomba 22 Ukerewe, unaambiwa subiri. Unaweza kukaa mpaka kesho hujajibiwa. Kuna kitu kwa kinaitwa reverse call. Waambie kule bwana nataka kupiga simu, wananikubalia malipo yatakuwa kwao. Ni mzee Moshi wapo hapa wanajua. Nchi imetoka huko. Sasa miongoni mwa faida za muungano ni hata kwenye utawala. Mambo yakiwa magumu upande huu, upande huu unaweza ukaleta jambo la kheri. Kama ilivyo sasa. Tumeenda hivyo, kaja mzee Mwinyi, akaja mzee Mkapa, akaja Jakaya, akaja mzee Magufuli. Mambo mazuri kabisa wakati wa Magufuli. Lakini alipokuja mama kutoka upande wa pili yakawa mazuri zaidi. Leo tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda. Sasa muungano una faida nyingi, lakini leo kuna watu wako Zanzibar wanafanya biashara, ni wabara. Leo kuna watu wa Zanzibari wako Morogoro wanalima, wengine wako mpaka hapa Ukerewe. Asili yake ni Wapemba wa Zanzibar wako hapa. Kuna Wasukuma wako Zanzibar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu muungano huu udumu, na Mwenyezi Mungu auendeleze, na nafuu zake, manufaa yake yaendelee kutuenea Watanzania wote. Muungano umekuwa na tija kubwa, na Mheshimiwa Mufti alipoalikwa na Waziri Mkuu kule Dodoma, kwa maelezo yake Mufti tulipokea kama viongozi wa baraza, tukasema na sisi tutafanya kama mkoa. Lakini jana hatukuweza kufanya pale Mwanza mkoani. Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa BAKWATA mkoa hapa Ukerewe, tukasema dua hiyo tutakuja kuifanyia hapa kimkoa. Kwa hapa dua hii inafanyika kimkoa, na hapa iko live kupitia vyombo vyetu, na watu wa mikoa wa mkoa wote wanafuatilia. Ndio maana tumeanza kwa kuwarehemu wazee wetu, mashehe zetu, walimu zetu, wengine baba zetu, wengine mama zetu, wengine waume zao waliofariki, wengine wake zao. Tumeanza kwa kuombea dua wao, na tumesoma dua surati Yasin. Bwana Mtume anasema iqra'u ala mautakum surati Yasin, wasomeni mauti wenu surati Yasin. Na surati Yasin ilivyo na ubora, Mtume anasema surati Yasin lima quri'a la, surati Yasin ni kwa namna utakavyoisomea. Kwa kuwarehemu mauti itawarehemu, kwa kuomba shifaa utapata shifaa, ugonjwa inaponya, kwa kila jambo. Kwa tumesoma surati Yasin hapa, lakini tukaona haitoshi, tukaona tulete tahalili la ilaha illa Allah. Mtume anasema jadidu imanakum qulu la ilaha illa Allah. Muda wote isafishe imani yako, ifue imani yako. Utaifua imani kwa kufanyaje? Kwa kusema la ilaha illa Allah. Hapa tumemswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Warith katuongoza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tukasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Maana yake Mungu mfikishie salamu na rehma Mtume Muhammad. Ukisema maneno haya, Mtume anasema yoyote mwenye kunitakia rehma mara moja, Mungu humpa thawabu 10, humsamehe dhambi 10 na humpandisha daraja 10. Tumefanya hayo hapa.
Tumefanya yote haya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, muungano wetu kutimiza miaka 60, nchi yetu kuendelea kuwa na amani. Lakini na sisi wenyewe tuna shida mbalimbali. Kila mmoja hapa ana shida zake, ana haja zake, na hakuna linaloondoa kadari isipokuwa dua. Lakini pia tukaona dua hii iwe kwa ajili pia ya kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii. Tunapomwombea rais, kuna watu wengine huwa wanatafsiri hawa wana BAKWATA wanapenda kujipendekeza. Kumwombea rais sio kujipendekeza, ni wajibu. Kumwombea kiongozi ni wajibu, kwa sababu yeye yuko pale juu. Ili aweze kuiendesha nchi vizuri anahitaji maombi yetu. Kama dunia tu inaona huo umuhimu. Nilikuwa nafuatilia yule anaitwa Hussein Obama, alikuwa rais wa Marekani. Bibi yake alikuwa hapa Kenya hapa. Siku ile aliyoapishwa, siku ile ile serikali ya Marekani ilileta full battalion kwa bibi yake kumlinda. Kwa nini? Rais yuko kule Marekani, lakini bibi yake yuko Kenya, asije akadhurika huku ikamfanya ashindwe kuongoza nchi ya Kenya, nchi ya Amerika. Kiongozi anatakiwa kulindwa. Ndio maana tunamwombea rais, tunaiombea mpaka familia yake iwe salama, ili aendelee kupambana kuipambania nchi. Na Mungu ametupa rais mkweli. Juzi amesema kabisa yeye hataki hata kodi za dhulma, kwamba watu wakamatwe, wabanwe, waibiwe hela zao. Tafuteni kodi, kusanyeni kodi kwa njia halali, kwa njia nzuri. Kwa hiyo Dr. Samia anafanya kazi kubwa, lakini mmesikia anaendelea kuhangaika hivi. Naambiwa juzi alikuwa Uturuki, anahangaika. Na yeye anasema kweli, miradi tunayoendeleza tunakopa. Anasema ukweli, tunakopa. Na kweli alhamdulillah, jana mmeshuhudia viongozi wa dini, serikali inavyowapenda viongozi wa dini, imetupa heshima viongozi wa dini. Ile standard gauge imeanzishwa, yani tayari imekamilika Dar es Salaam mpaka Dodoma, na viongozi wa dini ndio wameifungua. Wameondoka Dar es Salaam, nilikuwa nafuatilia saa 9 hivi, kama saa dakika 20 sio 40 kitu kama hichi, 12 kasoro au saa 1 kasoro walikuwa wako Dodoma. Ukisafiri kwa basi ni masaa 7, pale wametumia masaa kama 3 hivi. Nilikuwa naongea na Sheikh Ali Ngeruko ambaye anamwakilisha Mufti, anasema wametoka jana kwenye saa 11, 11, 11 kasoro hivi, kwa 12 mpaka saa 3 hivi wako Dar es Salaam. Standard gauge. Na huu ni mradi kaukuta Mama Samia, tukadhani utakufa, kauendeleza. Sisi pale Mwanza ukipita maeneo ya Mkuyuni mnaona kazi inayofanyika. Ukenda Tabora kazi inafanyika nchi nzima. Anaifungua nchi umama. Kuna watu walisema mwanamke hawezi. Tukamwambia jamani, Mtume ameshasema ma akrama nisau illa karim, mwanamke ni mheshimiwa. Mtaona maajabu, na kweli maajabu ndo haya. Lakini sisi katika Uislamu wala hatuoni ajabu mwanamke kuongoza. Katika Uislamu ukisoma Suratun Namli, Suratun Namli, sura nzima ile imeelezea habari ya Nabiullahi, imemueleza Nabiullahi Suleiman, ikaja ikaeleza kisa cha Balqis, mfalme wa malkia wa Sheiba, yule mama ambaye mpaka Qurani imesajili habari zake, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmani rahim. Ni mwanamke. Kwa hiyo sio ajabu mwanamke kuwa kiongozi. Lakini mwanamke ukienda Maka leo tu watu wanataka kwenda Maka, kuna ibada inafanyika Maka, muasisi wake mwanamke. Ibada gani? Ibada ya kwenda Safa wal Marwa. Mungu anasema inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Ile ibada imeanzishwa nani? Mwanamke anaitwa Hajra. Nabii Ibrahim alipokuja pale anaondoka, Hajra anamuuliza unatuachia nani? Mimi na mwanangu tuko hapa. Hapa hakuna hata maji, wewe unaondoka. Asa nawaachia Mungu. Hajra anakimbia kumtazama mme wake, anarudi kumtazama mtoto. Anakwenda, anarudi. Kurudi mara 7 anakuta maji yanatoka. Maji gani? Maji ya Zamzam. Asili ya kupatikana maji ya Zamzam, mwanamke. Alipopata yale maji ya Zamzam, ikawa misafara inayotoka Shamu ikipita pale inaenda Iraki, inaenda wapi? Inaona ndege wakubwa wale, inasogea.
kwa sababu wanajua pale kuna maji. Waliposogea wanamkuta msimamizi wa pale, mtawala wa pale, mwanamke nani? Hajira, yuko na mwanae Ismaili. Wakawa mwanamke akaanzisha biashara ya kiuchumi, anabadilishana maji na nyama, maji na unga, maji na nafaka. Mwanamke Hajira. Leo ukienda Maka, hija yako haitimii mpaka utembee pale. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara. Mwanamke ndo kaanzisha. Kwa sio ajabu mwanamke kuwa kiongozi, sio ajabu kabisa. Yako mambo mengi wanawake ndio wameyaasisi, mengi tu. Huyo mtume wa Mungu Musa akanusuriwa na mwanamke. Firauni alimkataa akasema, na huyu atakuja kutengua ufalme wangu. Mwanamke Zulekha akalia, akamwambia huyu hawezi bwana. Nabii Musa akalelewa nyumbani kwa Firauni. Kisa chake ni kirefu na muda hautoshi. Mwanamke. Na mtume ndo akasema, mtume akatuapiza sisi, anasema Allah Allah fi nisa. Mtume anasema chonde chonde, maneno yake mtume ya mwisho anakufa, anatuhusia kuhusu wanawake. Allah Allah fi nisa. Na katika vitu alivyokuwa anavipenda mtume ni vitu vitatu. Asa hubiba ilayya thalatha, mambo matatu tu alikuwa anayapenda mtume. Moja, atib. Mtume alikuwa anapenda mafuta mazuri, yani vitu vizuri, manukato. Jambo la pili, mtume alikuwa anapenda wanawake, anawapa thamani, anawatanguliza. Na jambo la tatu, alikuwa mtume anapoingia kwenye swala, basi moyo wake huwa unatulia na huwa anahama. Hata akiwa na jambo, mtume alikuwa anakimbilia swala. Kwa hiyo utaona mwanamke ana thamani kubwa katika Uislamu. Na huyu mama tumeona maajabu yake leo. Daraja la Busisi, kwa wale mnaotembea daraja la Busisi, alipokufa Magufuli tukajua aliendelei. Magufuli ameliacha 30%, leo liko 87%. Sisi tunapita pale siku hizi. Hiyo umeme ule wa kidato cha, yani maji aliyoacha Magufuli kubwa kabisa lile, kaliacha sijui asilimia ngapi, leo wamemaliza, wameshawasha na umeme kwa kazi ya mwanamke. Kwa hiyo sisi tumeendelee kumwombea Mungu rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amuhifadhi yeye na familia yake na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Kwa hiyo dua hii ni pamoja na kuiombea nchi, lakini kumwombea rais na wasaidizi wake, na pia na sisi wenyewe kama nilivyosema kujiombea. Jambo la muhimu ni sisi Waislamu kuendelea kuwa kitu kimoja. Nitaka nisisitize hilo kwamba sisi Waislamu tuendelee kuwa kitu kimoja. Tusitazamane kwa madhehebu yetu, tusitazamane kwa taasisi zetu. Taasisi zitakuwepo tu. Mungu anasema wala yazaluna mukhtalifin. Wanadamu walivyo, hatuwezi kuacha kukhtalafiana. Tutakhtalafiana, lakini tuvumiliane. Muhimu ni kuheshimiana. Wewe unaamini hivi ni kuheshimu, mimi naamini hivi ni heshimu. Tumeshukuru sana na tumefurahi kwa mahudhurio haya, na tulijitahidi, tulitangaza redioni, lakini hapa msikitini umetangaza dua hii, na tunawashukuru wale wote mliohudhuria. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na yuko ndugu yetu ametoa sadaka ya karamu. Kuna karamu pale ya soda na biskuti, yeye amesema thawabu zimwendee marehemu wake. Kwa hiyo sote tusiondoke ila tu tumetumia sadaka ile. Kwa yule ambaye amefunga au yeye ana tatizo la ni mpenzi wa Mtibwa Sugar, basi yeye anaweza akaacha na watu wengine wanaweza kusaidia kwa karamu ile, lakini lengo ni kwamba thawabu zimwendee marehemu huyo, Mwenyezi Mungu amweke peponi. Jambo jingine tunawapa taarifa tu baada ya dua hii kwa tumekamilisha. Kesho tukiwa hai na salama tutakwenda sehemu inaitwa Kakukuru kijijini, na nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa baraza waliokuja kwenye mkutano mkuu. Wengine wamebaki kama mwenyekiti wetu, shekhe wetu Sheikh Fadhil, Sheikh Abdul Warithi, Sheikh Rajabu na wengine Sheikh Masasi, wamebaki kusubiria dua hii jioni hii. Baadhi yao wataondoka asubuhi na sisi tutawawakilisha. Na niwashukuru wale ambao waliokuja, wako mama zetu karibu 5 au 6 Wamekuja kutoka mjini na vizawadi ambavyo tunakwenda navyo huko vijijini. Hii ni operation maalum tumeipanga BAKWATA. Sasa hivi kazi yetu pia ni kushughulika na vijijini, kushughulika na Waislamu vijijini. Habari ya Waislamu kuwa wanatuuliza mnaenda sehemu hivi, mfano si BAKWATA tuna cheni pale mkoani, tunaandika barua, kila msikiti ulete shilingi 10,000. Waislamu wanatoa, lakini Waislamu wao wanataka kujua hivi na wenyewe BAKWATA mkoa inaleta nini? Tunataka Waislamu wakiwa na shida waone wametatuliwa shida yao. Leo tunajenga vituo vya afya, tunachangisha hela nchi mkoa mzima, lakini mnavochanga ndivyo inavyorudi kwenye kituo chenu. Na tunamshukuru Mungu leo kwenye mkutano umekuwa na baraka. Tumeomba ardhi hapa Ukerewe ili tupate kujenga na hapa kituo cha afya. Na mnakumbuka tushafanya michango hapa, kiwanja kilikuwa kinatupa tabu, lakini Mwenyezi Mungu amlipe kheri mkuu wetu wa wilaya, ametuahidi, na bahati nzuri alikuja na kamati nzima ya ulinzi na usalama, amekuja na ofisi ya mkurugenzi, katamka wazi kwamba sisi wenyewe, lakini atafanya kila jitihada tupate kiwanja.
Takbir.
Waislamu pigeni hata takbiri, yani hata si roho mbaya hizo, pigeni takbira.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allah.
Tumfurahie huyu mtu katukomboa. Dunia leo ni ardhi. Magomvi misikitini hayasaidii. Haya tunayogombania leo yamefanywa na wazee. Kama wasingefanya tungekuta msikiti huu. Sana sisi tutanye. Yuko mama mmoja alionekana anapanda mtende Misri. Chimba anapanda mtende. Kijana mmoja akamfuata. Akamwambia, mama, wewe una miaka 70 unapanda mtende. Mtende mpaka wote uliwe ni miaka 20, 25. Utaula lini huu mtende? Akamjibu maneno haya, naomba myachukue. Akamjibu yule kijana maneno haya, akasema walipanda wa kabla yetu tukala sisi, na mimi napanda ili waje wale wajao. Kwa hiyo mfano misikiti kama hii wamejenga kabla yetu, tunaswali sisi. Sana sisi lazima tujenge yetu, tuandae vyetu. Kwa hiyo na sisi tumeweka utaratibu wa kuchangisha, lakini kurejisha. Kwa hiyo tunakwenda kesho kwa Kukuru, tutakwenda sehemu inaitwa Bugura. Pale Bugura wale Waislamu pale walikuwa na shida ya speaker, amplifier, sio mic. Kwa hiyo tumejishikashika kule mkoani, tumepata. Wana shida ya misala. Alhamdulillah, mama yetu mmoja amesema anajitolea. Mwenyezi Mungu naye amlipe kila la kheri. Tunakwenda Bugura. Na inshallah kama yuko mtu hapa Ukerewe na sio atatamani tuungane naye kwenye safari hiyo, sio vibaya, aonane na Sheikh Isa, aonane na Sheikh Saidi, Ustadh Bakarani, Sheikh Taha yupo, amume sikio bana, mimi nataka kwenda. Almuhimu tujenge haya mahusiano ya Waislamu wa vijijini, tuwatembelee, tuondoe BAKWATA ya zamani. Nilisema hata jana, BAKWATA anakuja shehe wa mkoa, katibu, mwenyekiti, wamealikwa kwenye taasisi, siwezi kutaja, alafu wanapita zao, wanakwenda wanashiriki, na kule wao kuna utaratibu mzuri, pata zawadi ya mifuko ya tende, pata zawadi ya majoho, vitabu na nini, alafu hao wanaondoka zao wanapanda meli, hata hawezi kujua hao Waislamu. Sisi tumesema tuondoe hiyo. Inawezekana wazee walikuwa na shughuli nyingi kipindi hicho, sisi vijana hatuna shughuli nyingi. Sisi tunaweza tuwafike, tuwaone Waislamu, tuzungumze nanyi, na tumeamua sasa kwenda vijijini, na sio hapa tu. Wiki iliyopita tuliomaliza tu Ramadhani, tumekwenda sehemu moja inaitwa Hungumarwa kwenye wilaya ya Kwimba. Tumetembelea vijiji 9. Tumepeleka nguo, misaafu, majuzu, na kuna msikiti kule ambao kijijini kabisa tunapambana kutafuta uwezo wa kuujenga. Lengo letu ni kwamba lazima BAKWATA ifanye kazi. Lazima BAKWATA ibadilike. Mufti anaposema badilika, jitambue, acha mazoea. Kauli mbiu ya BAKWATA inasema jitambue, badilika, acha mazoea. Hem, tusemeni yote. Jitambue, badilika, acha mazoea. Lazima tubadilike. Na Mungu amesema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawezi kuwabadilishia watu hali mpaka wabadilike wenyewe. Wewe unataka uwe tajiri kwa kuwa umekaa tu huko dhukurullah, la ilaha illa Allah, la utakuwa tajiri. Yuko Mkristo mmoja, simsemi kwa ubaya, anawaambia waumini wake kwamba hata ukitaka jengo kubwa, ukiwa una gari nzuri umeiona, wewe usipate tabu, usikate tamaa, nenda tu kwenye ile gari kwa unaizunguka tu hivi. Iko siku utapata na wewe. Unawadanganya watu bwana. Waambie watu wafanye kazi.
Lazima tufanye kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kesho insha Allah, kwa yule atakayekuwa na nafasi tuungane naye, tutakwenda kesho huko Kakukuru, lakini tutakwenda Bugura, alafu tutarudi insha Allah kuja kulala hapa, na Alhamisi tutarudi Mwanza insha Allah. Tunaendelea na ratiba zetu kwa ajili ya kutembelea vijiji na maeneo mengine. Jambo jingine niliomba niliseme kidogo hapa ni jambo la kiserikali. Kuna kitu kinaitwa chanjo ya shingo ya kizazi. Nimefurahi mama zangu wapo hapo na baba zangu mpo. Serikali imeamua ilete chanjo kwa Watanzania wote, kwa maana wasichana, watoto wa kike wenye umri wa miaka 9 mpaka 14. Kwa leo niko hapa Ukerewe katika mji wa Nansio, na tumeamua sisi kwenye BAKWATA kila tutapokwenda hili jambo tutalieleza. Nitumie nafasi hii nikiwa shekhe wa mkoa kuendelea kueleza, na jambo hili linatokana na taasisi yetu inaitwa TIP. TIP ni Tanzania Interfaith Partnership ambayo inasimamiwa na BAKWATA, TEKI ya Wakatoliki, CCT Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Na huwa tunawakaribisha CCT, CPCT na CDA. TIP wametuita tarehe 20 Dar es Salaam kutueleza kwamba serikali yetu imeamua sasa kufanya chanjo nchi nzima. Na hii chanjo ya shingo ya kizazi, saratani ya shingo ya kizazi, sio chanjo mpya. Ilianza toka 2014 walifanya kidogo, 2018 wakafanya mawilayani, kwa jana imezinduliwa kitaifa. Kuna wiki nzima imefanyika pale Furahisha Mwanza, na nadhani hata hapa wilayani Ukerewe imefanyika na inaendelea mpaka Desemba mwezi wa 12. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu tusikubali upotoshaji wa aina yoyote kwamba mtoto akichanja, binti akichanja, baadaye atakuja kukosa uzazi. Si ilisemwa hata haya wakati ule wa corona kwamba bwana mtu akichanja corona atakuwa zombi, ukichanja corona unapoteza nguvu za kiume. Kuna watu wamechanja corona na sasa hivi wake zao walishajifungua. Yaani ni ishara kwamba nguvu za kiume hazikupotea. Au unasemaje Waislamu? Ishara hazikupotea. Kuna watu wamechanja corona walikuwa na mke mmoja, wameongeza wa pili. Ni ishara kwamba hali zao nzuri. Sasa asitokee mtu akasema hii chanjo ni mbaya, ina madhara. Ukifanya hivyo wewe ni muuaji. Iko hadithi ngumu kidogo, Mtume anasema man aana ala ma'siya walau bishatrin kalima kana lahu sharika, mwenye kusaidia maasi hata kwa kipande cha neno na yeye anakuwa ameshiriki. Wewe unaposaidia uovu na ukafanyika ule uovu, wewe utakuwa umeshiriki kwenye uovu ule. Kinyume chake mwenye kusaidia kheri na yeye huwa ameshiriki katika kheri ile. Sasa wewe ukisaidia watu wafe, mfano ukileta uibilisi wako ukafanya watoto wa kike au wasichana wasichanje hii chanjo inaitwa HPV kama sikukosea, wasichanje, halafu baadaye huyu mtoto akaja akapata hiyo kansa ya shingo ya kizazi, tafsiri yake ni kwamba wewe uliosababisha asichanje, wewe ni muuaji. Na labda niwaambieni, katika takwimu mkoa wa Mwanza umo katika mikoa inayoongoza kwa kansa Tanzania. Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam. Na wanasema haijajulikana sababu ni nini, lakini wengine wanasema ni mambo ya migodi, uvuvi wa haramu wa sangai samaki, wasema uvuvi haramu, watu wanavua kwa masumu. Kansa ni ugonjwa mbaya sana. Tembeleeni Ocean Road, nendeni pale Bugando. Mtu akiugua kansa, kwanza gharama za kujitibu kansa ni balaa, lakini maumivu ya matibabu ya kansa balaa. Wenyewe wanasema kansa ina awamu 4, ina stage 4, stage 1, 2, 3, 4. Bora ugundulike ina 2, ina 1 au 2 au 3, lakini ikishafika 4 maregea, hali ni mbaya. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana mama zangu, bibi zangu, dada zangu, watoto wetu wenye umri wa miaka 9 mpaka 14, tuiunge mkono serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais huyu ni mwanamke lakini ana mapenzi makubwa. Ndio aliyotukomboa kwenye corona kuleta chanjo. Tulikuwa tumekazania kujifukiza. Katibu Twaha akatengeneza mpaka lidude lake la yeye kwa anajifukiza nyumbani.
Na akawa anaonekana pale mtaani ndio mjanja kwa sababu katengeneza sauna, sio hema la kujifukiza. Sasa ingekuwa ameshaenda akhera. Huyu mama akaleta chanjo. Na huyu mama ameendelea kufanya vizuri kwa maana ametuletea na chanjo hii. Toka 2014 imefanyika, 2018 imefanyika, mwaka huu ameamua sasa kuipanua. Na wameiweka mpaka 2000 mwezi wa 12. Na waomba sana, tukitoka hapa, baba una binti ana miaka 9 mpaka 14, muhamasishe binti yako, mtoe hofu akachanje. Ni sindano tu anachoma, tena wanasema anachoma sindano moja tu. Sindano moja. Na sisi kama viongozi wa dini tumewauliza, haina madhara, haileti shida. Na ukisikia TIP hiyo Tanzania Interfaith Partnership ni chombo cha kidini, ni chombo cha wanadini wamekitengeneza ili kisimamie mambo ya kitaalamu. Kwa walioko kule wanaoshughulikia jambo hilo ni wataalamu. Sasa nimeamua kwenye ziara zangu za mkoa huu wa Mwanza, kila nitapokwenda nitalieleza hili jambo. Lakini nitoe wito kwa maimamu, elezeni mashehe wa kata, elezeni, waambieni watu, mashehe wa wilaya waelezeni watu. Na leo tumetoa peperushi. Nilipokwenda mimi pale kwenye yale mafunzo Dar es Salaam, tulipewa yale vipeperushi masomo, na sile tumeyagawa kwenye mkutano mkuu, ili tusende tukahubiri bila ala basira, bila kuwa na elimu. Tusome alafu tuwaelimishe watu vizuri, kwa sababu unaweza ukatoa mafundisho ukawa umeenda kuwatisha watu. Ikawa sasa umewaogopesha au umefanya nini, au umeleta unyanyapaa na kadhalika na kadhalika. Tunataka tutoe kwa ilmu. Kwa vile peperushi nilivyotumiwa mimi, na mimi nimevitoa leo kwenye mkutano mkuu wa BAKWATA, na hapa kwenye kikao hichi cha dua ya kuiombea nchi nimeona nifikishe ujumbe huu na kuwaomba viongozi wangu wa baraza, sio BAKWATA tu, viongozi wa taasisi zote za Kiislamu mlioko ndani ya mkoa wa Mwanza, lisimamieni ili mlieleze. Marakizi zetu zieleze. Inawezekana kuna madrasa zetu zinalia watoto wa kike wenye miaka 9 mpaka 14, tuwaeleze. Na hapa niseme liko jambo, sisi viongozi wa dini ya Kiislamu huwa tunaona kama hili sio jambo letu. Yes, sisi tunaamini jambo letu ni kudhikiri, kusoma maulidi, kufanya khitima, basi mambo kama haya, kuelezea mambo kama haya, sio mambo yetu hayo bana, sisi hayatuhusu. Hapana, yanatuhusu, kwa sababu hawa watoto wa kike ni watoto wetu, ni Watanzania, miongoni mwao Waislamu wamo. Sasa wewe kiongozi wa dini una haki pia ya kumlinda muumini wako, kama ambavyo rais ana haki ya kuwalinda raia, viongozi wa serikali wana haki ya kuwalinda raia wao, na sisi tuna haki ya kulinda waumini wetu. Kwa hiyo nimeona nilisema hili kwa msisitizo mkubwa na kuwaombeni kwamba shirika letu la TIP limetupa maelekezo na ukisikia TIP maana yake imetukusanya sisi mabaraza yote, basi tufanyeni kazi nzuri. Na alhamdulillah shirika letu linaendelea vizuri, na sisi hapa tunaomba yale maandiko niliyoyagawa pale kwenye mkutano mkuu, naamini imamu utakuwa umepata, shekhe utakuwa umepata, gawa wagawe maimamu, watu waeleweshwe, ili zoezi hili la uchanjaji wa kansa ya shingo ya kizazi. Kansa ziko nyingi, ziko nyingi. Kuna kansa ya figo, ya koo, wengine anapata kansa ya ini, ya damu. Lakini kansa kama kansa ni ugonjwa hatari sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusiupate. Una hali ngumu sana. Sasa madhali serikali yetu imeweza kutuletea hiyo chanjo, ukisikia chanjo maana yake kinga. Na tumeambiwa sisi katika dini yetu, alwiqaya khairun min alilaji, kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Sasa imekuja hiyo, watoto wasichana miaka 9 mpaka 14, twendeni tuwapeleke watoto wetu, tukubali jambo hilo, tusikubali propaganda yoyote. Na mimi nashukuru Mungu limepokelewa vizuri. Nimeona jana pale alipokuja Waziri Ummy, limepokelewa vizuri sana, na Mungu amlipe kheri waziri wetu wa afya kwa namna anavyoisimamia wizara ile. Lakini kwa Mwanza, Mwenyezi Mungu amlipe kheri mganga mkuu wetu Bwana Ruta. Anafanya kazi vizuri sana. Lakini moja ya sifa yake yule mganga mkuu RMO wa Mwanza ni namna anavyowashirikisha viongozi wa dini kwenye kampeni mbalimbali. Ni mganga mkuu wa aina yake. Naamini hata hapa DMO hapa anawashirikisha, hapa Ukerewe anawashirikisha viongozi wa dini. Na si viongozi wa dini wakati mwingine huwa hatutaki makubwa, tunataka ututambue, ujue mchango wetu, lakini neno linalosemwa na kiongozi wa dini lina nguvu zaidi. Kwa sababu mimi silipwi mshahara, na yasema haya kwa moyo tu kwamba naipenda nchi yangu, maana mimi ni mzalendo. Mimi naipenda nchi yangu. Ndio maana ukinikuta kwenye amani, Mtu akitaka kuvuruga amani ya nchi nakuwa kama mbogo. Mimi sikubali mtu alete uvurugu kwenye nchi yetu. Sikubali. Nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza nitasimama mpaka hatua ya mwisho. Na bahati nzuri ni mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo niwaombeni sana hawa viongozi wetu, waziri mwenye dhamana ya afya tumuombee dua, lakini rasi wetu ambaye anasimamia mambo haya naye tumuombee dua, mkuu wetu wa mkoa tumuombee dua, na viongozi wote wanaosimamia mambo ya afya na mambo mengine tuwaombee dua. Na kwa dua ya leo naamini kwa namna ilivyokuwa nzito Mwenyezi Mungu atajibu maombi yetu yote. Kwa haya nilitaka niasisitize hapa, na hii ni nukta niliyoamua leo niiseme. Nukta ya mwisho katika dua hii, nawakumbusha nchi yetu inaenda kwenye uchaguzi mdogo, uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti wa mitaa, wajumbe wa mitaa, wenye viti wa vijiji. Tuna kasumba Waislamu, kazi yetu kulalamika. Sisi ni raia kama raia wengine. Ikitangazwa kuhuisha daftari, twendeni tukahuishe daftari. Nenda kaangalie jina lako limo. Itapotangazwa jamani, sasa tugombee kupitia vyama, tafuta chama unachokiamini, nenda kagombee. Ikitangazwa kesho ni kupiga kura, nenda kapige kura. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Na haya tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu ayatie katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Na ninamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha msikiti wetu, Mungu aimarishe wilaya yetu, Mungu awaimarishe viongozi wetu, na Mungu atusaidie kwa yale yote ya kheri tunayoyataka Mungu atupe, na ya shari ambayo tunataka Mungu atukinge nayo, atukinge nayo. Na tuwaombee dua ndugu zetu wanaorudi kesho asubuhi, basi Mwenyezi Mungu awarejeshe salama. Na wale tunaobaki inshallah Mungu atubarikie tubaki salama, na twende vijijini huko salama, turudi salama, na hatimaye na sisi turejee Mwanza salama. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo, atukinge na moto. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM.